Hali ya mvua si nzuri, inaweza ikanyesha kwenye nyumba ya DC, kwenye nyumba ya Mheshimiwa Godi hainyeshi. Sasa hiyo si hali nzuri. Tuombe wenzetu wa kilimo ambao wanaweza kutusaidia, mtupe hamasa na mtushauri mazao gani ambayo tunaweza tukalima. Kwa hiyo wananchi wahamasishwe kulima mazao ambayo yanaweza yakastahimili ukame. Naambiwa mtama ni zao mojawapo. Kwa kila kata lazima hili zoezi lifanyike. Waheshimiwa madiwani, nawaomba sana tusimamie hawa tulionao kule watusaidie. Bila hivyo tutazidi kuumbuka. Mwaka huu chakula sio kizuri, hakipo kwa wingi, na sasa hivi bei iko juu sana. Sasa mvua isiponyesha tena, ina maana mwakani hali itakuwa ni mbaya zaidi kuliko tunavyoiona sasa hivi. Kilo ya mchele pale tumeambiwa inafika mpaka shilingi 3500 Chato hiyo. Kwa hiyo mwakani inaweza ikafika shilingi 10,000. Je, mwananchi wa kawaida ataweza kununua? Hataweza. Kwa hiyo niombe wenzetu wa kilimo mtusaidie, muhamasishe wananchi waweze kulima mazao yanayostahimili ukame. Na naomba nitoe agizo hapa, kila afisa ugani aliyoko kwenye kata hakikishe kwamba ana shamba darasa ili wakulima waweze kuona wanatakiwa wafanye namna gani. Hilo ni agizo, tusaidiane kulisimamia na kufuatilia kama hayo yote yanafanyika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo lingine la tatu tulikuwa kidogo tumeteta na wewe kuhusiana na hali ya chakula. Tulikuwa tumeongea na wenzetu wa mkoani kwamba Mheshimiwa Waziri alitoa juzi maelekezo kwamba maeneo ambayo yanahitaji chakula kile cha kutoka kwa wenzetu wa bohari ya chakula, kwamba kama kuna umuhimu au kuna haja, kuna maeneo ambayo kidogo yana ugumu kiweze kuwasilishwa. Kwa hiyo tumeongea na watu wa mkoani, wamesema wale wenzetu wa Geita juzi walileta tani 90 za chakula ambacho ni cha bei nafuu kidogo, na wamegawa katika wenzetu wa Geita mji. Kwa hiyo na sisi tunaendelea kufanya upembuzi, basi tutakapopata mahitaji yatakapokamilika, basi tutaomba kwa ajili ya chakula cha bei ya chini kutoka kwa wenzetu wa NRFA, National Food Reserve Authority, ili tuweze kupunguza makali ya njaa katika maeneo yetu.
Kaandika kata zote tuna uhaba, watuletee chakula watu wanunue. Kama ni chakula inapo tutajua ni chakula, lakini kama ni cha kununua watuletee, watu wafanyeje, wanunue. Kata zote zina uhaba, hakuna ambapo unaweza kukuta debe wanauza shilingi 20,000 sasa hivi ni 25 na kuendelea. Kwa hiyo watuletee ili tuweze kununua mahindi na watu waweze kupata chakula kwa muda huu ambao bado tunaendelea kulima.
Mimi nishukuru, mimi kwa jina naitwa Godfrey Miti, ni diwani wa kata ya Buseresere. Binafsi kwa kweli nitumie nafasi hii kusema kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu kila hatua zinazopatikana lazima tushukuru. Mwaka huu binafsi ninaona umekuwa ni mwaka mgumu sana kwa sababu tulishazoea mvua za vuli kwenye maeneo yetu. Mimi kwenye kata yangu mpaka sasa hivi kuna baadhi ya maeneo ambayo watu wameshapanda, kuna sehemu nyingine mahindi yamebeba, lakini kutokana na hali ya hewa ambayo tunayo, sehemu zingine mpaka mahindi yamefikia hatua yamekauka. Na miezi kama hii, miaka iliyopita mchele tulikuwa tunapata kwa 1500, 1800, lakini leo tunavyoongea kilo moja ya mchele imeshaenda zaidi ya shilingi 3000. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa wananchi wa Buseresere, kwanza kabisa tuhakikishe kwamba kila mtu atengeneze bajeti ya familia yake. Wako watu ambao wanauza chakula alafu wao wenyewe wanajisahau. Mimi ningewashauri kwanza kwa awamu hii kwa sasa wasianze kuuza chakula kabla hatujapata chakula kingine, kwa sababu tunakoelekea ni kubaya zaidi, hatujajua kitachoweza kutokea. Japo sisi kama viongozi tunaendelea kujipanga kuwahamasisha wananchi waweze kulima chakula ambacho kinaendana na mazingira. Tunawashauri watu walime vyakula ambavyo vinaweza vikahimili ukame, mihogo, mtama na vingine. Ndivyo ambavyo tumeendelea kuwahamasisha watu wetu waweze kulima vyakula ambavyo vinaweza vikaendana na hali ya hewa. Lakini sisi kama halmashauri kwenye kokasi yetu ya chama tumejipanga kuangalia, kwa sasa tunalo ziwa ambapo tunaweza tukatengeneza kilimo cha umwagiliaji ukianzia Bongela ukafika mpaka Matofali, tukasema tuchukue heka 5 5 kutoka kwenye usawa wa ziwa, kifanyike kilimo ambacho kinaweza kikaisaidia. Sisi kama Chato tukiamua kujipanga vizuri, mawazo yetu akayapokea, tuna uwezo wa kulisha zaidi ya mikoa 4 mpaka 5, kwa sababu tunalo ziwa ambapo tunaweza tukajiorganize heka 5 kutoka kwenye usawa wa ziwa tukatengeneza kilimo cha umwagiliaji, kwa sababu kiufasaha mimi inakuwa inanisikitisha mtu mita 10 kutoka kwenye chanzo cha maji mahindi yake yamekauka.
Kwa hiyo inatakiwa tuwafanyie counseling wananchi wetu waweze kutambua kwamba unaweza ukatumia generator ndogo, unaweza ukajihudumia wewe mwenyewe, kwa sababu tumewekwa Chato sio kwa bahati mbaya. Mungu ametuweka kwa makusudi, ametupa ziwa ambalo tunaweza tukalitumia vizuri. Sisi hatuwezi tukalalamika sana kama mikoa mingine ambayo haina vyanzo vya maji. Kwa hiyo sisi kama madiwani tumeamua kujipanga, tumeamua kutengeneza utaratibu ambao itatengenezwa kamati kupitia kwenye chama, tuzunguke kuanzia Bongela mpaka Matofali, tuangalie ni heka zipi zinazoweza zikafanywa kilimo ili tuweze kujipanga na tuweze kusaidia serikali yetu iweze kuhakikisha kwamba chakula, unajua nyumba yenye njaa haitawaliki. Tunatamani watu waweze kupata chakula ili maendeleo yaweze kupatikana, ni watu pale wanapopata milo miwili mpaka mitatu kwa siku.